Fanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi sidhani kama mwizi ni jina zuri.
Haya, boksi langu la leo linaye mshikaji. Karibu sana kwanza, brother unaitwa
Yeah.
Kuku Amadi.
Kuku Amadi.
Amadi au Abdalla Ramazani.
Sasa mbona kama una majina manne manne, yani sikuelewi. Chagua jina moja. Unaitwa Kuku Amadi au Abdallah Ramadhani? Nikuite nani kwenye hayo?
Abdalla Ramazani.
Okay.
Abdallah Ramadhani. Wewe umetrend sana kipindi hiki cha siku mbili tatu hapa. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Na kutrendi kwako wewe ni kutokana na tukio ambalo lilifanya. Kwanza mimi nataka uniambie shortly, yani kifupi, ilikuwaje kikatokea kile ambacho ulienda kuifanya? Ile kazi ulipewa na nani? Hukujua kama ni kazi ambayo huenda ingekuja kuletea madhara, kwa sababu ni kazi ambayo ulikwenda kung'oa mabango ambayo inasadika alikuwa na picha ya mtu ambaye alikuwa anaomba kura au vipi, zile picha za mabango, unanielewa?
Okay.
Na sijui ni kama ni nani?
Chana nao. Ajibu tu mabango. Huyo ni nani nani? Ni yeye. Ajibu tu kuhusu mabango.
Sasa nielezee kidogo kwa sababu nilifungue vizuri.
Yeah.
Nataka uniambie nani aliyekutuma kwenda kufanya ile tukio pale, na wewe ukujua kama ile tukio ni baya?
Kwa upande wangu mimi hapa tu nilipewa kama dili tu ambayo nilifatwa na huyo Baba Yona ya akanipa kazi.
Baba Yona.
Akaniambia mdogo wangu, mbona umekaa kinyonge hapa hivi, una issue gani? Nikamwambia mimi sina issue yoyote hapa hivi. Kanashika toroli ili hapo twende tukaifanye issue fulani pale.
Okay.
Hajanielekeza twende wapi, akasema nifuate. Kaweka tangulia mbele, mimi namfuata nyuma taratibu.
Okay.
Tukaenda, tukafika si Dodoma, ilikuwa Dodoma wewe. Tukafika maeneo ya Golden Fork.
Ilikuwa Dodoma kwa maana Dodoma mkoa. Dodoma manake makao makuu ya nchi. Okay, sawa.
Tukafika maeneo ya Golden Fork pale tukakuta mbao ambazo zilikuwa ameshazikusanya kabla, na yale pale picha picha zile ambazo zinamuonyesha Mheshimiwa Rais ambaye ndo anafanyia kampeni, mbao zimekusanywa pembeni na picha zake zimewekwa pembeni.
Oh yeah.
Tukaenda, mimi nikaanza kupakia mbao kwenye toroli.
Eh bana, kumbe ilikuwa picha ya Mheshimiwa Samia.
Ndio.
Okay.
Nikaanza kupakia zile mbao kwenye toroli pale. Yaani hata mbao sijaisha. Ghafla tu akatokea watu wakanikamata, wakaanza kuniita mimi mwizi, unaiba nini, maneno mengi, wakataka kuanza kutupiga.
Yeah.
Bahati nzuri polisi wakawa wamewahi kufika eneo la tukio.
Okay.
Na yule pale ambaye amenipa kazi na mwenyewe muda huo alikuwa ashakamatwa kwa upande wake. Ndio tukachukuliwa, tukafikishwa hadi kituoni, tukawekwa ndani.
Okay.
Kisha
Baba Yona unafahamiana naye vipi yeye? Mpaka akupe kazi.
yule mimi nilikuwa tu namuonaga tu mtaani kwa pale anapita kama njia tu, lakini kuna watu wengine wanafahamiana naye, lakini kwa mimi hapa sijuani naye kabisa.
Ni mchongo tu alipewa labda mwana kwamba wewe mbona umeweka kile twende. Si ndio?
Mimi nikajua labda mnafahamiana, ni mtu ambaye mnaishi naye mtaani bana, unamfahamu na shughuli zake.
Hapana.
Ili akikwambia unajua huyu Juma si ananiambia bwana tuondoke, tamkuta.
Kwamba atamkuta sehemu fulani huyo.
Yale majibu ambayo ulikuwa unawajibu wale ambao walikuwa ni maaskari sijui pale wakati wanakuhoji, wewe ulikuwa unaona uko sahihi kwa kile ambacho ulikuwa umefanya. Na saizi hapa umezungumza ukasema zilikuwa picha za Mheshimiwa Rais.
Lakini pia kama umemsikiliza anasema alikuwa anapakia mbao.
Ndio.
Yani maana yangu ni kwamba si unaona zile mbao zilivyokuwepo na zilikuwa zina picha. Ina maana unaona kabisa kwamba hili ni bango.
Picha zilikuwa pembeni, mbao zilikuwa pembeni.
Mbao pembeni.
Kwa hiyo yeye akawa anachukua mbao anaweka kwenye toroli.
Kwa akawa anachukua mbao anaweka kwenye toroli.
Sio picha.
Ah ah.
Kwa hiyo wewe ukujua kama nani aling'oa, si ndio?
Alizing'oa.
Maana wewe ulikuwa ufahamu.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Naye kapewa mchongo akatoe sasa zile mbao azipeleke. Sasa sijui kuna msosi
Kama kubeba mzigo.
Kwa kuna masela waling'oa wakati ya pembeni.
wanapika, sijui nini. Mbao.
Hivi na ilikuwa ni mchana?
Ilikuwa ni mchana mapema tu.
Okay.
Yaani Baba Yona kiufupi kwamba Baba
Jua ilikuwa
Baba Yona.
Yona yeye alivunja mbao mbao zile akaziweka, sasa akasema ngoja
Unaiona
Okay.
nikatafute kijana aje kunisaidia
baba?
Aje abebe kuzibeba.
kuzifanyaje? Kuzibeba.
Okay.
Kwa hiyo mchizi na sijui alimwedi shilingi ngapi.
Shingapi eti?
aliniahidi shilingi 5,000 tu hata.
Umeelewa?
Okay. Kutoka hapo kwenda kuchukua hizo mbao mpaka kwa nyumbani kwa Baba Yona sio mbali.
Yaani kwake sipajui.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnazibeba unazipeleka wapi?
Hata sehemu tulikuwa ambayo tunaipeleka nilikuwa bado sijui, kwa sababu mimi nilikuwa namfuata tu yeye.
Maana kwa naenda kwamba beba huu mzigo, nifuate nyuma twende.
Kwa hiyo inavyoonyesha Baba Yona alicheza dili akaona sikiliza, mimi hili nikae sawa, ngoja nipate mwana hapa ambaye tunaweza tukaongozana.
Ushawahi kupata kazi kama hizo kabla ya Baba Yona kukupa hii kazi?
Kazi kama hizo nishawahi kupata, lakini za kubeba mchanga.
Kubeba mchanga labda.
Dodoma unakaa sehemu gani?
Dodoma Chaduru.
Chaduru.
Ndio.
Chaduru napo pia sio.
Na maisha zako huwa ni kitu gani?
Unapajua?
Vizuri mno, sehemu ambayo kidogo yani chakalamu kama Manzese fulani hivi.
Chaduru, yani watu wanaduru.
Unanielewa.
Na maisha zako unakuwa unafanya kazi gani wewe haswa haswa watu wakikuulizia pale wewe unakuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa issue maalumu sina kazi maalumu. Yaani tu viajira ajira vidogo vidogo hivi kija ndo mimi naishi navyo.
Mission Town.
Pale walipokukamata wale maaskari wakati wanakuhoji, walikupeleka kituoni kwa maana ya wana namna ya kuweza kuhifadhi, au walikuachia pale pale kutokana na situation ilivyokwenda?
Kwa pale vile baada ya kuhojiwa wote wawili tulipelekwa kituoni.
Na baba nani
Mkaekwa ndani.
Ndio.
yule?
Baba Yona. Na mlitoka kwa dhamana ipi?
Kwa zamana ya pesa.
Okay, kwa kuna mtu alikuja kuwawekea dhamana.
Ndio.
Anaitwa nani yule alikuja kuwekea dhamana?
Alikuja kuniwekea zamana mimi baba yangu yani.
Okay.
Alikuja kuniwekea mimi msamaha.
Okay. Bana huyu kijana bana inawezekana alikuwa haelewi na nini mitikasi inavyokwenda, kapelekwa kwenye msafara wa mamba.
Maana hapo pia kuna somo tunalipata vijana ambao tunafanya kazi mtaani. Sio kila tu mtu akikupa mchongo unaenda kufanya. At least uliza kwanza ni mchongo gani?
Unaenda kufanya nini?
Unanielewa? Ili yeah.
Sasa ulivyo baba alivyokutolea dhamana wakati sasa mnarudi nyumbani, alikuwa anakuambia maneno gani?
Hajaniambia kitu chochote.
Ni kwamba ameshawahi kuja kukutoa kituoni kabla ya hii?
Hajaniambia kitu. Hajawahi.
Kwani umewahi kwenda polisi kabla ya hii issue? Before?
Ya, nilienda kabla hii hapa ndo mara ya pili yani.
Hii mara ya kwanza ilikuwaje hadi ukakamatwa na polisi mtu kazi?
Kuna mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulipewa kesi ya wizi.
Okay.
Nilisingiziwa, sikuiba lakini niliambiwa nimeiba. Ndo tukachukuliwa tena tukaenda kituoni.
Kesi ya nini? Wizi wa nini?
Wizi wa pesa.
Shinga?
Wizi wa pesa kwenye duka dada mmoja hivi alisema kaibiwa shilingi 400,000.
Okay.
Yaani ilivyokuwa situation yake yani tu nilimtuma, mimi navuta sigara. Nilimuita dogo nikamwambia mdogo wangu nenda kachukulia pale vile sigara. Akaenda duka la kwanza akakuta mwenye duka akatoka. Akatoka akaenda ndo duka la huyo dada. Akaenda akachukua sigara akaniletea. Nikamwambia mbona hujawasha, nenda kaiwasha. Akaenda akawasha akaniletea.
Dogo yule mtu. Kuchanganya kidogo kwamba kuna kuku Amadi kataka akupenda tu ile Amadi.
Amadi ile inaweza ikawa jina tena.
Kafanya nani?
Ndio, atachagua moja. Kuku Amadi au ile nyingine? Ile nyingine sawa. Mbona mtu kazi wewe majina yako naomba utajie majina yako yote yale manne, achana na kuchagua.
Baba yako huyu.
Nani kuku kazi? Hebu ile la kwanza.
Kukukazi tena ameshasema anaitwa Hamisi Ramadhan.
Achana na Hamisi Ramadhani, kuna jingine ile la kwanza. Jina lako lingine lipi?
Kwa kazi au
Ile nini Hamadi ile.
Kuku Amadi.
Kuku Hamadi. Hilo ni jina lako na jingine lile linaitwaje?
Abdalla Ramadhani.
Mimi napenda kukuita Kuku Hamadi. Ni jina fulani hivi, ni mtu kazi Kuku Hamadi.
Asa achana na huyu kijana. Unanielewa? Anaitwa Abdallah Ramadhan.
Abdallah.
Abdallah.
Nice.
Huyu ndio bwana Dula.
Sio Kuku Hamadi.
Bana tumalizane naye. Kwanza nataka kufahamu jambo lingine ambalo nafikiri lina mimi binafsi ilikuwa kile nikitazama clip yako nilikuwa nashangaa sana. Unamiliki simu kwa maana ya kuwa na smartphone?
Hapana,
Kwa hauna simu yoyote?
simu ninayo lakini simu ndogo, sio smartphone ya.
Ila sio smartphone.
Swagu vile.
Ulikuwa unapata taarifa za labda rafiki zako ambao wana simu wakikwambia kwamba oya huku baada ya kutoka bwana huku bwana mtandaoni unatikisa, yani unaondoka baba, yani kila kitu.
Baada ya kutoka kituoni sasa.
Ulikuwa unapata taarifa au hujapata chochote?
Watu walikuwa wananitafuta yani baada ya kuona mtandaoni mambo ambayo yanaendelea, walikuwa wananitafuta, wanakuja wananionyesha, mdogo wetu umetoka.
Wakawa wanakwambiaje?
Wanao mtaani sasa.
Wanasema umetoka.
Wanasema nimetoka yani.
Umetoboa yani.
Anasema ushatoboa yani hapo, yani wewe mdogo wangu yani jiandae, sijui siku sio nyingi unaanza kupiga mamilioni yako ya pesa.
Kumbe ni marahisi hivyo mamilioni
Acha we.
Na walikuwa wanaamini mamilioni ya pesa wanaweza wakapigaje kwa sababu ya kutoboa hivyo.
guys.
Sasa sijajua sasa kwa wao wanapoamini, lakini ndo maneno ambayo wao wananiambia mimi.
Kwamba ushatoboa.
Kwa kuwauliza lakini namna gani unaweza kufanya.
Ushatoka siku sio nyingi unaweza ukaenda. Sasa mimi mwenyewe mitandao mimi sijui, yani issue za mitandao na mimi hapa sijui.
Ukawa hujaelewa.
Kwa hiyo ulikuwa uelewi chochote, unaona kama wanakuwa washikaji bwana ananipanga.
Kwa sababu nimeona mwamba ambaye ametengeneza hizi t-shirt amempa nusu ya nani?
Ya mapato.
Ya mauzo, naam.
Ni kweli?
Niliona hiyo clip, sasa sijajua kama ni kweli.
Mtu kazi. Ni kweli?
Yule tulipoenda kule ameongea na meneja wangu pale, sijajua alifanya makubaliano yake.
Sasa hivi una meneja?
Sasa tunaona mwambia katoka. Okay, kwa hiyo maana yake huyo mtu ametengeneza biashara kupitia kitu chako wewe. Umeelewa? Maana yake manager hebu njoo mara moja hapo tuambie. Njoo hapa chap chap. Kwa hiyo manager, hela hiyo vipi mzee wangu?
Tuambie hela imetoka.
Maana hata mtukazi mwenyewe hajui kama mmeongea biashara na mwana alitengeneza hizi t-shirt. By the way, na manager amevaa pia. Imekuwaje hapo? Mmegawana pesa huo?
Tuligawana naye kiasi cha t-shirt, tuligawana naye kiasi cha t-shirt.
Hapa.
T-shirt ngapi?
T-shirt kama 4 hivi alitupa t-shirt kiasi cha fedha t-shirt 4 na t-shirt 10.
Kwa ujumla amewapa t-shirt 14. T-shirt 4 ambazo zimenunuliwa amewapa pesa na t-shirt 10 ambazo mnaenda kuuza wenyewe au?
Kila t-shirt moja shilingi ngapi?
25.
Na yeye ana mzigo wa kiasi gani kwa huu dera hizo za 14?
25,000.
Yeye alisema alikuwa nazo hizo za 14.
Sasa mimi nina jambo moja tunataka, sijui nani anisaidie. Hii kitu cha mtu wa kazi alianzaga kuja nacho Mandonga mtu kazi, kama mnakumbuka. Na Mandonga ndo anajibu bwana Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi sijui nini na nini. Hamjaona na kutengeneza hivyo t-shirt na nini?
Mandonga alikuwa anasema tu mtu kazi.
Awache watu na riziki yao bana wewe.
Huyu ni tofauti. Huyu hebu kwanza nipigie kwanza. Wewe nipigie ile mimi ni mtu kazi, watu wa kazi tuondoke.
Mimi ni mtu wa kazi. Sina hela, siwezi nikaacha kazi. Ukinipa kazi nafanya kazi.
Ndio.
Siwezi nikaacha kazi.
Sheria.
Kwanza kuna swali pale hizo. Kwa hiyo hela huna au kazi ndo huna?
Hela sina, kazi sina.
Kwa hiyo
Sheria.
Ifuate mkondo wake. Unajua wao. Kikubwa mimi naishi maisha yangu.
umeelewa sio? Mimi
Bana, haya bwana, sisi
nilikuwa nataka niweke sawa kidogo Traveler na Lesa. Unajua mara kwanza alikuwa anasema kuna mtu alikuwa amemwagiza dukani hadi akaambiwa ameiba na nini, alimwagiza mambo mafegile na nini. Unajua watu wanaweza kuwa na doubt labda umri wake, ana umri wa miaka mingapi, labda hadi anaweza akamwagiza vitu kama hivyo alivyovisema namba kama hizo. Una umri wa miaka mingapi labda waambie wa Tanzania?
Mimi na umri wa miaka 20.
Umeelewa si eh?
Basi haina noma mwanetu.
Maana ni mpenzi gani ambaye alikuwa anasema kuna star anamtaka sijui unampenda ni nani?
Tukushukuru. Kuna star anakupenda au unampenda wewe?
Nani?
Mama Amina.
Wewe ndo unampenda au yeye ndo anakupenda?
Jamani.
Nataka kujua ni nani anayempenda mwenzie.
Jamani,
Yeye ndo anampenda.
Wewe ndo unampenda yeye?
anasema mtaki.
Ule mama huyo.
Na DJ, DJ, kwenye chapa hiyo.
Umeisikia kwenye chapa ngoma yake na yes, ile remix na Maua Sama.
Huyo si ni kama mbibi hivi au?
Hapana. Ni msichana mdogo tu Mama Amina.
Traveler.
Kama yeye.
Hujamfuatilia?
Kama yeye tu ni mri kama age mate fulani hivi.
Yes.
Okay.
Ni watu wanaendana kabisa.
Sema sasa na mimi yani kuna vitu ambavyo
Mama Amina ukahisi Mama Amina atakuwa ni jira safari.
Au unajua
Hata kufanya nini kijana mama?
Traveler.
Bana sawa bwana, lakini mimi nafikiri kupitia tukio lako tuna haja ya kuwafundisha vijana kwamba wakati mwingine ukikutana na watu wakikupa mchongo, jaribu kuhoji, kujua hiyo kazi unaenda kuifanya vipi, kwa maslahi yapi, na mtu anayekupa mchongo hakikisha pia wakati mwingine unamfahamu, sababu kuna matatizo kama hayo.
Hoji.
Baba yako amekuja kutolea dhamana kituoni, labda akatoa fedha kama ulivyosema, hiyo fedha ingeweza kutumika kwenye majukumu mengine ya kifamilia nyumbani, ingeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo umejikuta unamuingiza mzazi matatizoni na kutoa kile fungu ambalo alikuwa ameliweka kwa ajili ya msaada wa familia, ameenda kulitupa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unatoka.
True say kabisa.
Na
Umeelewa?
Ndio.
hawezi jua, huenda leo tungekuwa hatujamuita tena hapa kwa sababu sasa watu walishafika kutaka kuanza kumpiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda ungekuwa kunatokea tatizo lingine kubwa kabisa ambalo unapoteza nguvu kazi kama kijana.
Of course.
Of course.
Yeah, kabisa.
Lakini pia mwenendo mtu kazi, mwenendo inabidi ubadilike.
Haya bila badilike.
Yaani kweli ajira hakuna, lakini kuna namna fulani hivi kama kijana unaweza ukafanya 1 2 1 2 alafu mambo yakawa mazuri. Umekutana na brother hapo mchina mweusi, lakini na hawa manager nafikiri pia atakuwa katika maongezi fulani hivi kama kijana unatakiwa kuwa vipi, michongo inapatikana vipi ili kila mmoja akae katika sehemu ambayo ni salama.
Yeah. Ili zile milioni zile wanayo walizomwambia ametoboa
Yeah.
Ziingie sasa, zifike.
awe na mazingira ya kutengeneza.
Maana anaonekana na ideas nyingi.
Sio, umenielewa? Mchina mweusi amemtoa Dodoma hadi Dar es Salaam.
Definitely.
Mchina
Hi,
Anyway,
mweusi usije kuwa anampigia hela mwana.
Mchina, why?
haya, time yetu inakimbia sana. Mchina, niambie nini kimekusukuma mpaka kumtafuta mshikaji na kufanya naye kazi?
Mshikaji mimi baada ya issue yake nilifuatilia sana. Nilifuatilia na of course sisi tumetoka mtaani. Tunajua kuna kauli moja inasemaga wanaokwenda jela sio wote wenye hatia. Kwa hiyo nilifuatilia nikavutiwa sana.
Na baadhi ya interview ambayo amefanya na media za kule kule na nini. Kwa hiyo na unajua sasa kila kitu ni fursa bro. Siku hizi hata ukikohoa tu, siku hata miao yenyewe imekuwa fursa. Kwa hiyo nikaangalia nikasema tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo nikamtafuta na uongozi wake huo. Ya, ndio nikasafirisha wakaja town. Kuja town
Unamwasafirisha watu ngapi?
yuko yeye na manager wake wale wawili wako watatu.
Ah, okay.
Ana mameneja wawili.
Kwa hiyo nimemleta, na kikubwa zaidi ni kupushiana.
Safi.
Unajua kupushiana kwa sababu kila kitu ni fursa. Hapo alipo saizi ana mashabiki kibao ambao wanamfuatilia, wengine wana uwezo zaidi hata ya wangu mimi, si unanielewa? Kwa hiyo nilichokifanya mimi kupitia ile idea yake ya mtu wa kazi, tukatengeneza project, na kikubwa pia kumweka karibu na dunia kama hivi, ikiwezekana pia kama kuna watu ambao wanapendezwa naye kwa namna moja au nyingine, tumpe madili mshikaji, matangazo na nini, kwa sababu uzuri sasa hivi amekuwa na nguvu sana, tukiposti kitu chake chochote amekuwa vinaenda vizuri sana, sijui unanielewa.
Yeah.
Tumpe madili, tumpushi, ikiwezekana kama labda alikuwa na hizo tabia uhana huko nyuma, basi aachane nazo, kwa sababu kila Mungu ana kila mtu ambaye njia yake amemwandikia.
Kweli.
Wengine inakuwa ni nzuri, wengine inakuwa kimatatizo matatizo, sijui unanielewa.
Yeah man.
Kwa hiyo tumpushi.
Haya.
Safi sana bro.
Mtukazi, kwa kumalizia, natamani utumie hili jukwaa. Hii ni platform kubwa sana ambayo inasikilizwa na watu, watu wa nyanja tofauti tofauti, watu walioko serikalini, mashirika binafsi, na watu ambao wanaweza kusaidia kwa namna yote. Wewe una uwezo wa kufanya nini na unaweza ukaiomba nini jamii ambayo inakusikiliza saizi ili kusaidia, kwa sababu kama ulivyosema hauna kazi, lakini ukipewa kazi unakuwa mtu wa kazi, unachapa kazi yako safi, mambo yanaondoka.
Nafanya kazi.
Tumia jukwaa hili kuwaomba watu wanaokusikiliza waweze kusaidia kutoka hapa ulipofika kwenda sehemu nyingine.
Kwa upande wangu mimi hapa nimeona sasa hivi watu wameanza kuniletea matangazo kwamba nifanye nao matangazo wanilipe. Yaani nimeona tu kama kuna matangazo zaidi waniletee matangazo tu, wazidishe kuleta matangazo.
Ni hicho
Ya.
Haupendi pia kurudi mtaani au unatamani kurudi tena ulikotoka?
Hapana, sipendi kurudi mtaa.
Kwa maana yake tabia na kila kitu unabadilisha.
Ndio.
Safi.
basi, safi. Mimi nafikiri watu wamekusikiliza, na hapa ndo Dar es Salaam Bongo, kila kitu kiko hapa, watu wamekusikia. Jamani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.